Picha linaanzia kwenye hii nyumba hapa. Tunakutana huyu mama anaitwa Rebecca na huyu ni mfanyakazi wake wa ndani anaitwa Karo. Rebecca leo amefika ndani akiwa amepaniki sana huku akimuulizia mwanae yuko wapi. Mfanyakazi wake akamwambia wamemchukua kuondoka naye. Mama akawaka sana, wameondoka naye kwenda wapi? Mama, mimi sijui, lakini watu ambao walikuwa wamevalia nguo za kipolisi wamemchukua wakaondoka naye huku wakiwa wamefunga pingu. Mama akamfokea sana mfanyakazi wake, umewaruhusu vipi wakamkamata mwanangu? Kisha mama akachukua simu na kumpigia mkuu wa polisi kumwelezea kilichotokea. Kisha mama akaelekea kituoni kumtoa mwanae. Upande wa pili huku huyu bidada anaitwa Chantel, nesi huyu anafanya kazi kwenye hospitali moja hivi. Ghafla anapokea simu ya mama yake akimlalamikia kuwa amempigia sana lakini hajapokea simu yake. Chantel ikabidi aombe msamaha kwa mama yake. Hakuiona simu kwa sababu alikuwa busy na majukumu. Akamweleza mama yake kuwa tangu nimkatae yule daktari amekuwa akinipa kazi nyingi sana, kama ananitafutia kisingizio cha kutaka kunifukuza kazi hivi. Chantel anamwambia mama yake kuwa lazima apambane, kwani hataki kabisa kuipoteza